Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Jumanne hii hapa mpenzi mtazamaji ya tarehe 5 hapa mwezi wa 6 mwaka 2018 tunakutana tena hapa katika nafasi yetu nzuri kabisa ambapo huwa tunakutana hapa, ambapo huwa nakusogezea magazeti ambayo yanajiri hapa nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa vya habari nikianza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo mpenzi mtazamaji, wanakuambia wabunge waliokopa matrekta kukiona. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Wanakuambia Magufuli ataka mageuzi sekta ya kilimo nchini. Anakuambia achefuliwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Anakuambia pacha walioungana wazikwa na jeneza moja. Anakuambia Kenya yatangulia EAC kuanza kuuza mafuta yake. Pia nakwambia Simba yafuzu nusu fainali. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari katika gazeti lako hili hapa la Habari Leo. Ukiligeuza katika kurasa zake za nyuma, unapokutana na habari za michezo pamoja na burudani, wanakuambia Sanga kuachia ngazi Yanga, wanakuambia Simba yafuzu nusu fainali, alafu wanakuambia Wopa afungua duka Kenya. Ukurasa wa 9 unaweza kuikuta hiyo hapo habari, wanakuambia AS Kigali yatetea taji lake. Ni gazeti hili hapo la Habari Leo katika kurasa zake za nyuma hizi hapo. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa ni Tanzanite. Tanzanite kama unavyoliona hapo, nakwambia Magufuli awatumbua vigogo benki ya kilimo, azindua mpango wa ASDP ili afu nakwambia atoa maagizo REA TARURA. Pia nakwambia katika chini hapa nakwambia Dakta Mpango, pato la kila Mtanzania lafikia milioni 2. Huyu Dr. Mpango nakwambia pato la kila Mtanzania limefikia milioni 2. Mpenzi mtazamaji, afu kwa juu hapa nakwambia Spika Ndugai awajibu Chadema utata maziko ya mbunge Bilango. Ni gazeti la Tanzanite hili hapo. Ukiligeuza nyuma katika kurasa zake za nyuma hapo nakwambia Simba yaifuta aibu Tanzania michuano ya Sport Pesa. Wanakwambia Samatta akusanya maoni Taifa Stars ifuzi AFCON. Kwa chini hapo nakwambia Ngoma awasili Afrika Kusini anza kufanyiwa vipimo. Moja kwa moja nikamate gazeti hapa la Zanzibar Leo, wanakuambia JPM sifurahishwi na benki ya kilimo, wanakuambia serikali kujadiliana utozwaji kodi bidhaa za Zanzibar. Pia nakwambia Zanzibar Saudi Arabia kukuza ushirikiano. Wanakuambia jaji mkuu aitaka bodi ya vyuma kubadilika. Afu nakwambia hapa balozi Sefu aidi kuisuka Mahonda. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukiligeuza kwa nyuma nakwambia majambazi yamvamia Pellegrini. Pia nakwambia Simba yaitinga nusu fainali Sport Pesa, yatinga nusu fainali Sport Pesa. Pia nakwambia Sala abakisha kikosi Misri licha ya maumivu. Nakwambia kanda Unguja yapangwa kundi D Umiseta. Moja kwa moja nikamate hili hapa Nipashe, wanakuambia walinzi 10 washtakiwa wizi makinikia bilioni 2. Wanakuambia njia 7 zaanikwa uchumi ukwamuke. Afu kwa chini hapa mpenzi mtazamaji, unaonekana hapa Rais JPM akiwa na huyu hapa Reginald Mengi mpenzi mtazamaji. Alafu hapa nakwambia benki ya kilimo ya udhi ya muuzi Magufuli. Pia nakwambia Makonda akataza vimini Ramadhani. Nakwambia sababu Kakamega kuimega Yanga, ukurasa wa 32 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Ukiligeuza kwa nyuma hapo nakwambia sababu Kakamega kuimega Yanga ni hii hapo. Pia nakwambia Simba yaanza safari Everton. Moja kwa moja nikamate gazeti nyingine ili hapa la Mtanzania, wanakwambia mlezi wa mapacha waliofariki aibuka, anakwambia aeleza ahadi waliompa kulipa fadhila kama wangemaliza masomo. Ukurasa wa 4 unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakwambia usafiri wa mwendo kasi kusukwa upya. Ukurasa wa 2 pia unaipata hii hapa habari. Wanakwambia kompani ajumuishwa kikosi cha Ubelgiji. Afu hapa kwa chini wanakuambia JPM aibua mazito benki ya kilimo. Ukiligoza kwa chini hapo kidogo nakwambia mpango Dr. Mpango aomba bajeti ya shilingi trilioni 12. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Kwa nyuma ukiligeuza nakwambia Liana ajutia kuvalishwa gauni la wazi. Ukurasa wa 21 hapo nakwambia Simba raha tupu yaizima Kariobangi Na kutinga nusu fainali Sport Pesa. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine hili hapa, Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Chadema yaamsha dude Ikulu, ahadi ya JPM ya tesa serikali, kamati ya bunge yataka maelezo ya milioni 50 kila kijiji, Dr. Mipango asema umaskini umepungua. Afu kwa chini hapa nakwambia Ndugai atoa ya moyoni maziko ya mbunge, wanakwambia kaburi jeneza la ajabu mapacha walioungana. Ni gazeti ile hapo mpenzi mtazamaji la Tanzania Daima, wanakwambia polisi waua majambazi wanne, wanafunzi wavamiwa wabakwa. Kwa juu kidogo hapo nakwambia mgomo wa UDART waleta hasara ya milioni 60. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima mpenzi mtazamaji. Ukiligeuza kwa nyuma hapo nakwambia Mimi Mars afunguka kuimba muziki wa Injili. Wanakwambia Simba kwa Mbinde Super Cup sasa ana kwa ana na wababe wa Yanga. Pia nakwambia Yanga visingizio kibao Kenya. Moja kwa moja sasa nikamate gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia simulizi chungu ya Maria na Consolata kutoka Muhimbili. Wanakuambia huyu UDART anakwambia hekima busara zimetumika kutoa usafiri bure. Anakwambia kamati ya bunge yataka halmashauri zirejeshwe kodi ya maendeleo. Anakwambia mapinduzi makubwa sekta ya kilimo nchini. Alafu anakwambia serikali yaiomba bunge shilingi trilioni 10 kulipa madeni. Anakwambia mawaziri wakuu Jordan Madagasa wajiuzuru, Chadema wamjia juu Msigwa wa Ikulu. Ukigeuza kwa nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi wanakwambia Simba yapiga hesabu za mbali, wanakwambia Lechante afunguka usajili Simba, Neymar angaka awataka Romario pamoja na Pele. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Uhuru, wanakwambia wabunge hatarini kukamatwa, wanakwambia mgomo wasababisha UDART hasara ya zaidi ya shilingi milioni 60. Maria Consolata kuzikwa kesho. Anakwambia JPM aionyeshea kidole benki ya wakulima. Kwa nyuma ukiligeuza ili hapo anakwambia Simba kweli wanaume, kipa aishi Manula atakata Kenya. Anakwambia kipa aishi Manula atakata Kenya. Anakwambia Mtibwa hatima kafu wiki hii. Alafu anakwambia Msajigwa naye achomoka Yanga. Nikamate jamvi la habari ili hapa anakuambia hatari tupu, serikali ya baini taarifa 254 fedha haramu pamoja na ugaidi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapa habari, wanakuambia Magufuli aagiza wataalamu wa kilimo kutumiwa vizuri. Alafu anakuambia hapa jaji Mutungi aibuka, anakuambia siku hizi kila kitu kina kuushiwa hadi taarifa za Ikulu, kuna watu wanagushi. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia wametakata, anakuambia achana kabisa na Black China. Alafu anakuambia hapa vigogo Yanga abwaga manyanga, yani kigogo Yanga abwaga manyanga. Moja kwa moja nikamate gazeti la michezo hili hapa la Bingwa, wanakuambia chambua Yanga fanyeni maamuzi magumu, Okwi aitwa Kenya. Alafu nakuambia Boko Salamba nao ndani ni baada ya Simba kutinga nusu fainali SportPesa Super Cup, kiwango penalty ya Mponza Pierre alia na uwanja. Wanakuambia Wanga waomba Yanga, waomba namba Yanga. Pia nakwambia asante Manula kwa ajili ya Watanzania. Ukiligeuza kwa nyuma nakwambia Italia ya Mponza Pogba. Pia nakwambia wamekatwa masahawa hawatakwenda Urusi. Hilo ni gazeti la Bingwa hapa. Ukiligeuza kwa chini hapa utakutana na gazeti jingine hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia Yanga yaleta silaha tatu Dar es Salaam. Wanakuambia Mourinho ana sura za kazi United, tiketi ya Msuva Ulaya ni hii hapa. Wanakuambia Simba hesabu kwa Everton 2, Manula gumzo Mkude noma. Kwa nyuma kama unavyoona ile hapo gazeti wanakuambia Kanasa Fredi ndani ya nyumba Old Trafford. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja nikamate gazeti hapa jingine la Uwazi. Kama unavyoliona Uwazi hapo, wanakuambia vifo vya Maria na Consolata zaidi ya msiba. Wanakuambia mambo manne yashindwa kutimia kwao. Wanakuambia soma walichoongea mara ya mwisho. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapo habari. Kwa nyuma wanakuambia aolewa na mwanamke mwenzake auawa. Wanakuambia ukatili Sangoma afanyia watoto tukio baya. Dawa ya kubaini wezi wa mali za watu yadaiwa kuwa ndiyo chanzo. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari, mpenzi mtazamaji, ambao ndio inakamilisha magazeti Haya ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya Jumanne leo mpenzi mtazamaji, ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie tu Jumanne njema na siku njema mpenzi mtazamaji.
Dr. Simioni ni bingwa magonjwa sugu kutoka Butuli mkoani Mara. Anatibu magonjwa yaliyoshindikana kama pumu ambayo ni asma, vidonda sugu vya tumbo, kisukari, presha ya kupanda na kushuka, miguu kuvimba na kuwaka moto kwa wazee, kubeba mimba kwa kina mama, kusumbuliwa na hedhi kwa kina mama. Dawa za Dr. Simioni zinapatikana kwa mchanganyiko wa matunda, mizizi, magome ya miti pamoja na majani. Mpigie sasa Dr. Simioni kwa 0784 70 31 71 au 0769 38 38 48. Dr. Simioni anapatikana mikoa yote nchini Tanzania. Mpigie, mcheki kwenye Instagram pia. Anapatikana kwa jina la Dr. Simioni. Piga sasa upate tiba yenye uhakika kutoka kwa Dr. Simioni.